Kwamba nyinyi ni wapumbavu sana, hamwezi kujichagulia viongozi. Viongozi ni wakuletewa kila wakati. Hiyo maneno lazima iishe. Sasa juzi tukaambiwa tuachane na deputy president, tutaletewa kiongozi mwingine, tukaletewa ati tutaletewa na Raila Odinga baba. Eh? Sasa tena kimeumana, tunaletewa Gideon Moi. Jamani, kwani sisi ni wapumbavu wa saa ngapi? Hmm? Kama sisi wakati tulikuwa tunawachagua wale ambao wako mamlakani saa hii, hatukuwa wajinga na hakuna mtu alitusurutisha, tulitumia akili zetu. So mimi nataka kusema wakati wa siasa ya kudanganyana umeisha, na makamu wa rais Ruto amechengwa, na mimi sitakubali hata Raila achengwe. Kwani tutachangana mpaka saa ngapi, eh? Saa hii sisi zote Raila na Ruto tutaungana pamoja to face manon omundu khumundu, wale wanafikiria wako na haki ya kuchengana Kenya hii. Kimeumana na kimeumana, eh? He, sababu kila wakati tunafanya siasa udanganyifu sana sana sisi hapa watu wa kutoka region ambao mimi natoka, sisi ndio tunaonekana sisi ni wabaya, ni wadanganyifu, and we are honorable people. Every time you go and you apply politics of deceit, politics of conmanship, wenye kuumia ni sisi watu wa Mount Kenya. Tunaonekana hawa watu wako namna gani? Kwa muda mrefu tumekuwa tukiambiwa ya kwamba sisi hatuwezi kuchagua kabila ingine. So mimi nikafikiria wakati sisi tujiamulia tutachagua makamu wa rais na si wa kabila yetu, tutashangiliwa sana. Kwani ni makosa gani tulifanya kuchagua mtu mwingine na si wa kabila yetu? Tulikuwa nafikiria tutapewa medal ile watu wanapewa huko wakikimbia, eh? Kumbe hata hapo si ati ni kabila ingine shida, ni mtu fulani tunatakiwa tuchague ndio apate kuendelea mbele na hiyo sera ya kutukalia. Ng'ombe ĩrĩa mũrakamaga nĩ yarega na iria, eh? Mjipange vingine. Sasa sisi tumekataa, tutajiamulia wenyewe. Sasa naona hata hiyo ugonjwa ya kuwa imposed, hata rafiki yangu, bosi yangu na bosi ya huyu Mejja Donk anaitwa Speaker Muturi, jana ati yeye ndiye spokesman. Wa saa ngapi? Enda ukakuwa spokesman kwa nyumba yako, eh? Enda kwa nyumba yako, kwa bibi yako, kwa watoto wako, sema mimi hapa ndio spokesman. Sisi hatuhitaji spokesman. Hawa wananchi ni werevu, wanajua pahali wanaenda na watajisemea wenyewe. So kila uconman imekuwa kila pahali. Everyone is competing to be a conman. Nani conman mkubwa, nani wa katikati, nani wa chini, kila mtu anatafuta uconman. Na tuombe hiyo maneno ya uconman isiingie hata hapa kwa kanisa, kwamba kila mtu, "Oh, mimi ndio nimewekewa endorsement ilikuwa hii, oh, mimi sasa ndio spokesman." My friend, let us focus on things, ile kazi tulipewa. Sasa mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Mheshimiwa Spika Muturi, sababu jana nasikia ulipewa wewe ndio spokesman ya Mount Kenya. Ukifika bunge utaambia watu ya Western namna gani? Eh? Wewe ni speaker ya Mount Kenya. Utaambia watu wa Nyanza namna gani? Utaambia Wakamba namna gani? Utaambia watu wa Coast namna gani? Sasa nyinyi mtafute speaker wenu, mimi ni speaker wa Mount Kenya. Watu waachiwe tufanye uamuzi wetu na tufanye polepole bila kushurutishwa na bila.